Shetani unajua ni mpuuzi, na usipomshughulikia atakushughulikia. Na ndio maana kuna mtu mmoja aliniambia, akaniambia yeye zamani kuna mtu alikuwa anamchezea. Sasa huyo mtu ameshaokoka sasa. Akaniambia zamani kuna mtu alikuwa anamchezea, akaenda kwa mganga kumshughulikia huyo mtu aliyekuwa anamchezea zamani. Na alipofika kwa ule mganga, ule mganga alifanya vitu vyake vya kishirikina. Baadaye akachukua vyuma viwili. Vyuma. Sasa sijajua ni vyuma ni vyuma vya shaba au vyuma vya vyuma, mimi sikujua, lakini aliniambia alichukua vyuma viwili. Baadaye akawa kuna vitu ananuiza, alafu anamwambia gonganisha hivyo vyuma, gonganisha hivyo vyuma, gonganisha hivyo vyuma. Vile vyuma vikawa vinagongana. Sasa kilichotokea wakati anagonganisha hivyo vyuma, maanake kumbe alikuwa analeta roho ya migongano kwenye ndoa ya yule nani? Yule mtu aliyekuwa anamchezea. Na kuhakikishia watu, anakuambia walikuwa wanagombana, wanapigana barabarani, wanapigana nyumbani, wanapigania kwenye makochi, kwenye vitanda, kila mahali wanapigana. Yaani kitu kidogo tu hasira, mwanamke analipuka, mwanaume analipuka, wanapigana. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kuna migogoro na mapigano ndani ya ndoa. Kumbe adui alishakuseti. Kwa hiyo hilo ni pando adui alilipandikiza la kishirikina. Ni namna gani unaling'oa? Unalitakiwa uling'oe kwenye maombi, kwa sababu Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Adui anaweza kukupandia magonjwa. Adui anaweza kukupandia kisirani kwenye huo mwezi.